Ni aje mzito?
Ah, vipi?
Hapa ni Radio Jambo.
Oh, mbuzi.
Tumepata message yako ya toboa siri.
Niko na toboa siri baba bwana buda.
Umekuwa na hii siri kwa miaka ngapi?
Hii siri bwana ni hii kwanza tu mwaka hii bwana.
Ni kuanzia hii mwaka. Haya, toboa siri.
Saa siri yangu man, niko na kadem fulani. Naye unajua anyway hiyo demu hatujaoana na yeye, but alikuwa girlfriend wangu kitambo kiasi. Saa hatimaye saa hivi hivi karibuni karibuni saa nataka ati nimuoe na already nishaoa
Owe uko na bibi?
na niko na bibi saa hii, na hiyo bibi sijai mwambia anything.
Hujawahi ambia bibi yako ulikuwa unapigana kuni nje?
Sijai mwambia kuhusu huyo dem, na huyo dem ako na mtai wangu, so nilikuwa nataka mwanachama nisaidie.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Nifanye aje? Sasa huyo dem baada sasa anasema hivi ati nisipomchukua atajitoa uhai.
Ngoja.
So hapo ndio niko na shida na sijui nitakuwa aje.
Sasa acha nikuulize mtu wangu, huyu dem ndiye alikuwa dem yako wa kwanza,
Huyo ndio alikuwa demu wangu wa kwanza.
mkaachana,
Ah, si ati kuachana, ni venye nilitokaga huko nikakuja job huku panda Nanyuki.
eh? So ulimwacha huko, ulimwacha wapi huko pale ulimwacha?
Saa nilimwacha huko Western naye nakaa upande ya Busia huko.
So vile ulimwacha, ulimwacha akiwa na mimba,
Nilimwacha kuwa na ball.
alafu vile ulikuja huku Nanyuki ukapata huyu wife yako sasa uko naye.
Saa sijamwambia anything.
Oh, ajui kama ulikuwa na dem huko Western.
Ajui.
Na si unaweza tu mwambia ama wife yako ni fire. Wife yako ni noma sana, huwezi mwambia ulikuwa na dem before.
Unajua sasa nikimwambia kitu kama hiyo na anaweza leta nakaa anaweza leta noma alafu aniache hivyo. Saa hata huyo naye huyo wife wangu nampenda sana. Saa nashinda venye naweza kumwacha.
Na sasa ule mwingine ule uliwacha huko Western, yeye ndiye anasema atajitoa uhai usipomuoa.
Anasema nataka atajitoa uhai nisipomuoa.
Na
Sasa nashindwa.
huyo wa huko Western anajua uko na bibi huko Nanyuki.
Na nilikuwa nimemwambia nishapata wife huku.
Na sasa huko Western pali huko anaishi kwao ama ulimwacha kwenyu?
Ako kwao.
Na huyu mtoto ni kijana ama ni dem?
Huyu mtoi ni dem.
Na ilikuwa lini mliachana? Ulitoka huko Western lini ukienda Nanyuki?
Nilitoka huko mwezi wa 10 last year.
Mwezi wa 10 last year.
Sasa tangu nitoke huko hatujai meet naye.
Kwa hivyo uko na kitu kama mwaka. Uko na kitu kama mwaka moja kutoka utoke Western.
Niko na 1 year na miezi kadhaa kabla hata hatujai meet naye tangu nitoke huko hivyo.
Kwa hivyo tuseme huko Western ulikuwa umemuoa, alikuwa bibi yako mnaishi naye
Hapana, si hakuwa bibi yangu.
Ni kuni tu ulimpiga akiwa kwao akapata ball na wewe ukatoroka ukaenda Nanyuki ukamsari.
Nikatoroka. Unajua alikuwa bado alikuwa mtoi wa alikuwa na chuo.
Walikuwa shule.
Alikuwa shule
high school.
High school.
Ukampiga kuni wewe ukatorokea Nanyuki.
Nikatorokea Nanyuki man.
Na huku Nanyuki huyu wife yako ako na mtoto pia.
Ah, saa huyu hakuna mtoi. Hata ndiye aka kanali hapa hivi.
Ni huyu mtoto ni wako ama ulimpata Nanyuki na huyu mtoto?
Ah, huyu ni wangu.
Sure.
Unajuaje?
Eh?
Hii ni damu yangu.
Ah, kwani alizaa lini? Ako na miaka ngapi huyo mtoto anapiga nduru hapo?
Ah, sasa kana sindia kanaenda kumaliza nini kana mazawania.
Kwani mtu wangu, kwani ulifika tu Nanyuki hivi kama umepigana kuni?
Si nitoka huko nini we sababu hiyo kutoka hiyo December. Yaani wakati kutoka hiyo December mpaka wa saizi niambie hiyo si mtu azipata mtoi.
Wewe ulitoka Western lini?
Nilitoka Dec huko.
2016.
2016.
Huyu 2017 wife yako ulimpiga kuni.
Ulimpiga kuni mwaka 2017, si ndio? Ndio mlipatana.
Hii wakati nilifika huku nikapata ka job.
Sasa huyu mtu huyu amezaliwa lini? Sinaona nikaa huyu mtu ndiye amezaliwa juzi. Ama alizaliwa kitambo.
Amezaliwa juzi.
Na anaenda kumalizaje wani ya huyu mtoto?
Anaenda kumaliza kawa nia hivi.
Ai, hii hesabu yako ingiani hapo.
Ai, mtu wangu.
Lakini ni sawa. Sasa unataka hii siri yako huyu dem unataka asaidiwe aje? Unataka usaidiwe aje kwa hii siri yako na huyu dem?
Kwa hiyo siri yangu sasa sijui, nilikuwa nataka nimtolee nione kama naweza mwambia wife wangu.
Ehe, na ukisha
Unajua sasa hii nikimwambia hivi na sijai mwambia.
Na wewe kwa roho yako nini nataka ufanye? Unataka ufanyaje?
Sasa kwa roho yangu sasa nilikuwa nataka nimwambie tu life.
Ehe, alafu na ule mwingine wa Western.
Yule unajua sasa shida ni yule ndiye ananisumbua sasa. Unajua venye sijui kama ako serious, unajua ma text message zenye ananitishia tishia, anasema atajitoa uhai nisipomchukua.
Sasa si ukiambia bibi yako unataka kumwambia unataka kumletea ule bibi ulipiga kuni ukatoroka.
Naye wife wangu, unajua naye wife wangu anasema hivi, hata nikimwambia najua tu si mtu anaweza kuwa na atakaye na bibi wake mwenza,
Kwa hivyo ndio unaona ukiambia bibi atakutoka.
atanitoka,
Alafu ukisipomwambia ule wa Western atajiua.
atajitoa. Sasa hapo ndio na shida nilikuwa nataka wana jambo wanisaidia mani.
He, he, he. Aya, kaa rada watu wa Radio Jambo wakusaidie. Yeman alayende.
Yes, Sambuside.
Hii sio design.
Teke teke kwenye tempo ya Warasta.
Unaonaje hizo maoni sasa?
Maoni ya Diki ndio ningependa kuyasikia kabisa.
Diki, umesikia aje huyu jamaa?
Huyu jamaa